Welcome katika second service yetu. Karibu sana our elders na wale wamehudhuria katika ibada yetu ya pili, tuwakaribisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa imefika wakati mwingine kukaribisha anayenena siku ya leo. Nataka tusimame tukaweze kufunga macho yetu tukaombea askofu wetu ili akaweze kusimama kutuhubiria siku ya leo. Tusimame, tunaweza kuheshimu Mungu wakati tunaalika neno la Bwana ndani ya mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante kwa sababu ya wakati huu. Umemtayarisha Bwana, najua umemtia mafuta na uwepo wako Bwana uko juu yake Mfalme. Anaponenea mioyo yetu Bwana, ikaponywe na ikainuliwe katika jina la Yesu. Tunajua wakati huu Bwana ndio tunakuhitaji zaidi Mfalme. Zaidi tunahitaji neno lako Bwana kuliko mbeleni, Mfalme wa milele. Tumkabidhi mikononi mwako Bwana, ili ukaweze Bwana ukamwezesha anaponena Mfalme. Neno lolote atakalonena Mfalme litokane kutokana kwako Mfalme wa mbingu. Ni asante kwa sababu uwepo wako na kibali chako na Roho Mtakatifu, maana utaandamana pamoja na yeye. Tumemkabidhi mikononi mwako Bwana, ukatawala katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Tukainua mikono yetu tukamkaribisha askofu wetu katika jina la Yesu. Karibu sana askofu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuweza kukaa chini katika jina la Yesu Kristo, na ili tukaweza kutazama neno la Bwana, sababu Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, na Mungu wetu ni wa kweli, ametupenda na ametupatia siku ingine ili tukaishi katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba nimeokoka na Kristo ni Bwana na ni Mwokozi. Nataka nikukaribishe kwa neno la Bwana popote ulipo saa hii na dakika hii, maana Mungu wetu atupenda sote na ndiposa ametupatia nafasi hii ili tukaweza kulishiriki neno la Mungu pamoja na tukaweza kusikia mausia yake Bwana na tujue yeye ataka nini juu ya maisha yetu. Siku hii ya leo nataka tukazungumzana na wewe jinsi ya kutembea pamoja na Mungu. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu si Mungu wa majira. Mungu wetu si Mungu wakati mambo ni mazuri ama mambo vile ilivyo. Hapana, yeye ni Mungu kila wakati, na wakati kama huu ni Mungu, yeye habadiliki. Mambo yaweza kuwa si vile tunadhania, mambo yaweza kuwa si vile tulikuwa tumepanga, lakini kwa sababu yeye ni Mungu anatupenda. Ndiyo tumekaa muda bila kuwa katika nyumba yake. Wengi wetu wamekaa zaidi ya miezi miwili sasa, tunaelekea kusonga na hakujafunuliwa na hatujajua kutakuwaje. Twaweza kuendelea na kukaa nyumbani sababu ya janga hili limetupata, lakini niko na neno, hata ukiwa mahali popote, ni vizuri kutembea na Mungu. Ni vizuri kusikia ya kwamba mimi ninatembea na Mungu, niko na Mungu. Nataka kusoma neno katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni 2, mstari wa kwanza mpaka 4. Wafalme wa Kwanza 2, mstari wa kwanza niteremke hapo mpaka 4. Neno la Mungu lasema hivi katika Wafalme wa Kwanza: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani Mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, usishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu. Akasema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakiende mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote. Akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Hilo ni neno la Bwana. Nataka tukatazame na tuone jinsi inavyotupasa sisi kutembea na Mungu. Na hakuna jambo nzuri kama kuelewa na kujua dakika na nukta ninafaa kutembea na Jehova. Na ni vizuri kujua ya kwamba mimi siwezi bila yeye. Ninamhitaji usiku na mchana. Ninahitaji huyu Mungu ili akaweza kuniongoza. Nguvu zangu, uwezo wangu, akili zangu, maarifa yangu yote haiwezi kamwe. Mimi ninahitaji Mungu katika siku zangu zote. Twatazama hili neno na kuona ya kwamba Daudi, maisha ambayo aliishi imeongewa hapo mbele. Ukienda chapter 3 mstari wa 6 kuna maneno pale ni vizuri niyasome. Neno la Mungu lasema hivi, kienda hapo tu First Samuel, First Kings chapter 3 verse 6. Neno la Mungu lasema hivi, Suleimani akasema, umemfanyia mtu wako, mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini, na ukiendelea ni sawa. Nilikuwa nataka kuchukua neno pale, Suleimani mwanaye Daudi alizungumza na kanena kuhusu baba yake na jinsi waliweza kutembea na Mungu. Sitaki kunena mambo sana ya Daudi, lakini Daudi alipofika kufa na kakaribia siku zikaenda na miaka, akaona sasa mahali nimefika, sina miaka mingi na sina siku nyingi, lazima nipitie njia yote ya ulimwengu wote, mahali wanaopitia watu wa ulimwengu. Na hapo akamuita mwanaye Suleimani, na katika kumuita akampa mausia.
Mausia akampa mtoto wake, akaona ni vyema kabla niondoke mimi Daudi, wacha nimupe mausia ambaye Suleimani akiifuata ataweza kuenda pamoja na Mungu. Na sisi katika maisha yetu kile tunakosanga wakati mwingine ni mtu wa kutupatia mausia ya kuishi. Na kamwambia mwanangu Suleimani, jambo linalokupasa wakati huu ni kujua jinsivyo unaweza kutembea na Mungu katika nyakati zako. Maana ukitembea na Mungu, haijalishi ni wakati gani, mkiwa na Mungu utafaulu. Ukiwa pamoja na huyu Jehova, huyu Mungu aishavyo milele, utafaulu. Na kampa mausia ambayo nataka tuyaone moja kwa moja. Jambo la kwanza alimwambia, kamwambia Suleimani, mwanangu, katika kuishi kwako you need to be strong, uwe hodari. Unahitajika Suleimani uwe hodari. Neno linasema uwe hodari katika maishani mwako. Ni vizuri tujue, unaposikia unapewa mausia ni katika mwanzo wa safari. Wakati ulimpokea Bwana Yesu na ukaokoka, sijui kama ulipata mausia kama hii ya kukuambia safari ambayo umeanza, ndio umeokoka, umemjua Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akamwambia ili ukaweza kufaulu katika safari hii, jambo la kwanza Suleimani, uwe hodari, maana yaliyo mbele ni mengi. Na ndiposa wakati kama huu wale tu walio hodari hawa ndio watapambana na jambo hili na watafaulu katika Kristo. Ni vizuri kuwa hodari katika safari. Kuna mambo mengi katika safari, kuna kupambana katika safari, kuna vitu zaweza kuinuka katika safari, kuna mambo yatokea njiani katika safari, kuna misemo yaweza kusemwa katika safari, kuna vita za kila namna, kuna vita za magonjwa, kuna vita za Sitaipata. Hakuenda kulia, hakuenda kusema hana nguvu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, ili ukaweza kutembea na Mungu lazima ujionyeshe wewe waweza katika jina la Yesu. Jambo hilo lingine akamwambia, observe what the Lord your God require. Hivyo ni kusema mambo yale yote Jehova Mungu inafaa uifanye, fanya na usiwe na uoga. Na kwa jambo hilo akazidi na akasema, keep his commandments as required. Uweke amri zake Jehova, weka amri zake Mungu, usitoke nje ya amri za Jehova, usitoke kando. Na hivyo ndivyo alimwambia Suleimani. Akapata ushauri. Siku ya leo ninakukumbusha mambo hayo, maana ni lazima uwe unayajua, lazima uwe unayaelewa, lazima uwe nayo katika moyoni mwako. Ni lazima uyaelewe vizuri ili ukaweza kutembea na huyu Mungu. Na ndivyo Suleimani akasema ya kwamba wewe ulimuonea mtumwa wako baba yangu Daudi fadhili nyingi na ukaweza kutembea na yeye. Daudi katika maisha yake hakuwa muoga, alikuwa mtu akipambana na jambo katika safari, vile linavyokuja anapambana na hilo jambo. Wakati huu wapendwa, hatuendi kanisani, watu wako nyumbani na hatujui mipaka na siku itafika lini kusemekane twende church, hatujui, maana korona iko. Korona ikitoka matatizo ingine ndio hayo. Jambo ni hili, wewe umesimama imara na kutembea na Kristo. Nina mambo kadhaa nataka nikueleze kabla nimalizie. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba Mungu alimuonyesha mtumishi wake Daudi fadhili nyingi. Alikuwa na yeye, walitembea na Mungu. Mwanzoni wa Daudi ni Mungu alisema, nimeona mtu aliye na moyo kama wangu. Na kutoka pale wakaanzana na Mungu, na alitembea na Mungu miaka hayo yote. Kulikuwa na milima, kulikuwa na mabonde, lakini hakukubali kumwacha Mungu. Hata wakati Daudi alienda na kamwasi Mungu na kamtendea dhambi, karibu akosane na Mungu, Daudi akasema, ukisoma Zaburi 50, alifika mahali akamwambia Bwana, ndiyo nimekukosea, lakini nina mambo mawili. Jambo moja, usiondoe Roho wako ndani yangu, usimuondoe Roho Mtakatifu, usimuondoe. Na jambo la pili, wokovu wako usinitoke. Akawa na maneno, amemkosea Bwana, lakini anaenda mbele za Mungu, anamwambia Jehova, hata kama kumekuwa namna gani, naomba fadhili zako ziwe nyingi kwangu. Na katika safari hii ya mbinguni, nataka nikuambie, hutaweza bila Mungu, hutaweza bila Mungu. Na ili ukaweza kuandamana vizuri na Mungu, ni vizuri kuelewa kuna mambo lazima uyaelewe. Jambo la kwanza ambalo unapolielewa vizuri, mtaandamana na huyu Mungu. Jambo la kwanza, neno la Mungu lasema Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Faithfulness, faithfulness, uaminifu, uaminifu utakusaidia kutembea na Mungu. Bila uaminifu hutafaulu. Wacha nikwambie, ni vizuri mpendwa, popote ulipo, ukisoma 1 Corinthians chapter 4, those are requirements Changamoto kwangu, kisoma katika Ufunuo, nenda not Ufunuo, kisoma katika Mithali, kisoma Methali 20 na mstari wa 28, Methali 20 na 28, neno linasema ya kwamba mfalme atasimama katika ufalme wake kwa sababu ya uaminifu. Haijalishi ni mtu aina gani. Na linapolenga mfalme, neno linapolenga mfalme, ate Mungu, wacha nisome hilo neno kwa sababu hilo neno ni neno lina mambo mazuri na ni neno ambalo limekuwa challenge kwangu, na mimi nasema maana ikiwa mfalme, neno nasema hivi, Methali 28 na mstari wake wa 20, neno linasema hivi, linasema hivi, 20:28. Wacha nisome hapo. Neno nasema hivi katika jina la Yesu: fadhili na uaminifu humuhifadhi mfalme. Mfalme, ili ufalme wake usimame, ili mfalme na ufalme wake uendelee, naye mfalme na thibitike ni mfalme na ufalme wake usimame, ni lazima aonyeshe uaminifu. Ikiwa na wewe mahali ulipo, ili ukaweza kuthibitika katika maisha, ili ukaweza kunawiri katika maisha, ili ukaweza kumuita Bwana anakusikia, lazima uonyeshe uaminifu. Uaminifu ni kitu cha maana, na ufalme, na si hivyo tu, uaminifu unaleta utajiri katika maisha ya mtu. Utajiri haukuji kwa mambo mengi, unakuja kwa sababu ya uaminifu. Kisoma neno hapo hapo Methali 28 na mstari wake wa 20, 28 mstari wake wa 20, neno nasema hivi: mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu akiwa mwaminifu atakuwa na baraka tele. Hivyo ninamaanisha nini? Faithfulness makes riches. Inaleta baraka. Uaminifu. Na uaminifu, ujue ninasema ukiwa mwaminifu utakuwa na njia ya kutembea na huyu Mungu. Uaminifu utakusaidia kutembea na Mungu. Hutaweza kuenda peke yako. Wakati unajiona wewe si mwaminifu, ume lose your faithfulness, huna uaminifu. Na wakati kama huu watu wanakaa nyumbani na janga limeinuka na mambo yametokea, yaweza kutokea roho ya kupigana na uaminifu. Roho yaweza kuinuka usiwe mwaminifu katika biashara yako, katika makazini mwako, katika nyumbani kwako, katika majirani. Wakati utajiona umeanza kuwa wewe si mwaminifu, jua ya kwamba hamtembei na Mungu, uko peke yako. Ukiwa wewe unatembea na Mungu, lazima uaminifu uwe pamoja na wewe. Na mtu mwaminifu hawezi kutumia kitu ya haramu ya mwenzake. Mtu mwaminifu hata kwake nyumbani anakuwa mwaminifu kwa watoto wake, anakuwa mwaminifu kwa mke wake, anakuwa mwaminifu mahali popote. Na hivyo ndivyo nasema, ili ukatembea na Mungu ni lazima uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Jambo la pili, ili ukatembea na Mungu, Mungu yeye ni mwenye haki. Yeye ni Mungu, ni mwenye haki. Neno la Mungu linasema ili akaweza kumpa mausia, akaweza kuishi Suleimani, jambo la kwanza uwe mtu mwaminifu. Jambo la pili uwe Mwenye haki, mwenye haki, mtu wa kweli, mwenye haki. Neno la Mungu linasema wenye haki, the righteous will inherit the land and dwell in it forever. Katika Zaburi 27, 37 mstari wa 29. Zaburi 37 29, neno lasema hivi, wenye haki watarithi dunia na wenye haki watakaa dunia hii. Lazima uwe mtu mwenye haki. You must be righteous mbele zake Bwana, uwe mwenye haki. Na hapo ndipo Suleimani akaambiwa na mzee babake Daudi alionewa fadhili na Mungu, akamwambia jambo hili ulishike vizuri, uwe mwenye haki, uwe mwenye haki, uwe mwenye haki, uwe a righteous man. Katika kuishi kwako ujue ya kwamba inakupasa uwe mwenye haki katika jina la Yesu. Uwe mwenye haki. Mwenye haki na kuwa haki is a must kwa mtu yule ataka kutembea na Mungu. Mungu hawezi kutembea na mtu si mwenye haki. Lazima ujue wewe ni mtu mwenye haki, mtu aliye na ukweli, mtu ambaye is trustworthy, anaweza kuaminika, mtu ambaye Mungu anaweza kumdhaminia. Mungu anamuona huyu ni mwenye haki. Na ni wakati wetu wapendwa, tuwe watu ambao ni wenye haki popote ulipo katika dunia hii tunaoishi. Ni vizuri kuifuata haki na kuitafuta haki katika maishani mwako, maana haki itakufanya urithi dunia hii, urithi dunia hii. Biblia inasema wenye haki watarithi dunia hii. Kabla tutoke dunia hii, lazima tuwe wenye haki. Ndugu yangu na dada yangu, lazima tuwe wenye haki ili tukaweza kutembea na Mungu. Tunasoma Biblia, kuna watu waliweza kutembea na Mungu mpaka mwisho, na hakuna jambo lolote liliweza kuwatenganisha na kuwazuilia, hata kama hawaendi mikutano ya watu wa Mungu. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako mahali popote wakati mmoja. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu ndiye tu ako mahali huko saa hii, lakini huwezi kuwa mahali hapo ingine. Mungu ako hapo na Mungu ako hapa, na ili utembee na Mungu lazima uwe mwenye haki. Praise the Lord. Lazima ifuate haki na ifuatilie, lazima uwe haki. Alafu neno ni jambo la tatu ni lazima uwe upright of you must have upright of heart, ili ukaweza kumuona Mungu. Uliye na moyo mnyoofu, moyo mzuri. Matthew chapter 5 verse 8. Matthew chapter 5 verse 8. Neno linasema wale watakaye muona Bwana ni wale upright, watu wale ni upright, ndio wale watakamuona Bwana. Wacha nisome hilo neno, maana ni Matthew 5 chapter 8. Neno la Mungu linasema hivi, Matthew 5 chapter 8, neno linasema jambo ambalo tunalijua sana, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Ili tutembee na Mungu na tukaweza kuishi na yeye, lazima tuwe na moyo safi, lazima tuwe na moyo ulio safi mbele za Bwana. Na hapo ndipo Daudi alifika pale. Nilikuwa katika Zaburi 50 Mungu, naweza kuwa sina Mungu, na hapo ndipo nataka nikuhakikishie, wa kutembea na Mungu lazima wawe na moyo safi. Lazima ndugu na dada ukaze mwendo, uwe na moyo safi katika jina la Yesu. Lazima ukaze mwendo katika safari hii, uwe na moyo safi katika jina la Yesu, ili tukaweza kutembea na Bwana. Ni vizuri tukatamani kutembea na huyu Jehova. Ni vizuri tutamani kutembea na Bwana. Daudi akiwa mzee na kaona ataenda ili aweze kumshauri na kumpa mausia mtoto wake, ili neno Bwana alilolinena pale mwanzo, akamwambia ukienenda na uwe na mienendo mizuri katika nyumba yako, hakutakosa mtu wa kukalia kiti hii. Sasa wakati unafika wa kuondoka,